Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima na maarifa peke yake ndio vinatakikana kuingia katika huu moyo ambao hauendi shule, huu moyo ambao elimu ya hapa duniani haiufai, utaupata tu kwenye hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika Mithali 2 mstari wa 10, no, Mithali 4 mstari wa 21 hadi 23. Mithali 4, Mithali 4 mstari wa 21 hadi 23. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu. Zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Huu moyo usiopelekwa shule, zisikilize tu zile sheria za Mungu, ziruhusu zikae ndani ya moyo wako, na hautazishika sheria za Mungu pasikuwa na hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ili hizi sheria za Mungu zikae ndani yako kiukamilifu, ni lazima uwe na hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima mwambie Mungu mchana wa leo. Inawezekana wewe unaujua moyo wako kwa undani, unaujua huo moyo ulioubeba, kwa sababu tumesema moyo ni mtu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajijua ni wapi ambapo umepotoka nje na njia za Mungu, ni kitu gani kimekupunguzia mwendo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu gani kimekutoa katika uhalisia? Yaani huko hapa tunakuona ni fulani, lakini kabisa moyo wako haupo pamoja nasi, kwa sababu ulishageuzwa siku nyingi. Ndio maana leo Bwana amelileta hili somo kuirejesha ile mioyo ambayo tayari ilishageuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umegeuzwa kwa kujua ama kwa kutokujua. Utajua tu kwamba hapa nimegeuzwa endapo wewe ni mtu wa kujitolea kikamilifu mbele za Mungu. Hivi kweli unatenga muda wako na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumeambiwa hapa kwamba tuomboleze kwa ajili ya taifa, waume zetu, watoto wetu. Hivi kweli huyo uliye naye unamuombea asigeuzwe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilizoea kutenga muda wangu na Mungu hata kabla sijaolewa. Yaani kila ikifika saa 8 usiku lazima niamke. Yaani ilishakuwa ni sehemu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu najaribu kuulinda huu moyo. Ninatenga muda wangu na Mungu kwa sababu najua mchana kutwa naweza nisiombe hata kama sina shughuli za hapa na pale, lakini usiku nimeutenga kwa ajili ya Mungu. Usiku kumetulia na pata muda mrefu wa kumimina moyo wangu mbele za Bwana. Unafikiri nisingekuwa natenga huo muda na Mungu leo ningeweza kusimama hapa? Nisingeweza. Lakini kwa sababu nimejiachilia. Unajua Mungu kitu ambacho alichonithibitishia kabla ya kunipa huyu mume, kila mara alikuwa akinionyesha nikiambatana naye kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara nilipokuwa nikimuomba akiniletea ile ndoto, ni ndefu sasa siwezi kukuelezea, lakini hitimisho lake nilikuwa nikiona nikifanya naye huduma. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna kitu Mungu amekiweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sijapata nafasi ya kukitoa, na ni lazima nikiombee ili ikifika ule wakati ambapo kutenga muda wako na Mungu, muombee huyo mpendaye, muombee. Wanakutana na changamoto za hapa na pale, unataka awe wa kwako peke yako, muombee. Mimi namwombea Mungu, namwambia Mungu, huyu jamaa akibadilika ulinipa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa anamwambia Mungu tena kwa ujasiri, kwa sababu sikujichukulia, Mungu alinipa tena, tulibishana sana sana. Kwa hiyo anamwambia Mungu akizingua tu dili naye, maana umenipa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa najiamini hata kama atatoka ataniambia nenda sehemu fulani wiki nzima. Yaani mimi najiamini. Najua akifanya ujinga huko Mungu atadili naye. Bwana asifiwe. Kwa sababu sikujichukulia tu kwa sababu ananipenda. Nilitaka Ili hata ninapoishi naye najua naishi na mtu wa namna gani. Hata kama nitapiga magoti na kumwombea, ninajua kwamba ninaombea mtu yupi. Hata kama nitaamka usiku kuomba, lazima nimwamshe, amka bwana, hapa si kulalalala tu, una huduma, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huduma yake ikiyumba, ni mimi nimeyumba tena. Siku moja niliwaambia mama kwamba mume wangu alipoambiwa kwamba anataka kuombewa kwa mwinjilisti, yani nilihisi kama ni mimi naenda kuombewa. Sasa nikaa najiuliza, Mungu, nitaweza? Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi tu mwili mmoja, huduma yake ni yangu pia. Leo hajafika, ninaweza kuyatekeleza yale majukumu yake. Bwana asifiwe. Wamama waombolezaji, wamama waombolezaji, je, unaomboleza kwa huyo umpendaye au umekuwa ukimvuta nyuma tu kumrudisha kule? Bwana asifiwe. Unajua mama, tuna kauli moja eh? Kuna tabia zingine za ajabu sana. Unaweza ukakuta mume wako anajipenda, anavaa vizuri, anapendeza, ukimwona yuko smart. Sasa ukija kwa yule ampendaye, amejiachia, amejichokea. Yaani unaanza kujiuliza hivi, imagine huyu aangalii mume wake huduma alionayo, ni kwa nini anamvuta kule? Mimi sikubali. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kumrudisha ni mume wangu nyuma. Akipendeza nipendeze Bwana, ili hata akisimama apate ujasiri wa kunitambulisha kwamba huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine wanawake tunawafanya waume zetu wasitutambulishe, wanakaa mbali na sisi kwa sababu akikuona anaona hata angesema nini sasa. Siku ya wamama tubadilike, lazima tuambizane ukweli, si kumumunya maneno, kwa sababu inawezekana unafanya vile ukijua unamkomoa, lakini unajikomoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Humkomoi. Kama mna tofauti zenu ziache nyumbani kabla ya kuondoka. Ujue kwamba huko ninakwenda mimi ni kioo, naenda kutazamwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haswa wale wake wa viongozi. Leo mtanisamehe tu kwa kuwa nimepata hii nafasi, acha niseme. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike wakati ukae kama mke wa mtumishi. Mume wako ni kiongozi fulani, ishi kama mume wako ni kiongozi. Yaani hata kama hajakutambulisha uonekane kwamba mimi ni mke wa fulani. Bwana asifiwe. Tusiwarudishe nyuma. Tunapaswa kuwaombea, na si kuwaombea tu, na hata kupendeza kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba wewe ni wewe ndio unayeweza kumfanya huyu mume ang'ale, na si kung'ala tu, na hata akajivunia popote anapokuwa akasema nina mke. Kwa sababu gani? Akikuangalia hata kama hana uwezo wa kukuvisha mavazi ya gharama, lakini yale yale ulionayo unajistiri vizuri, unapendeza. Hata yeye anaona kwamba hata kama sina, lakini mke wangu ananiheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na mioyo ya kugeuzwa geuzwa na watu wa nje kwa sababu wananunua vijola kila siku na wewe ukashindwa kuvaa vizuri kupendeza, maana hujapewa hela kijola. Lazima tuache hizo tabia kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na mioyo ya kupelekwa pelekwa huku na kule. Tumwishie Mungu ili tuufikie ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu moyo ukiwa mzima, pia ndani yake uwe na hekima, basi moyo huu ni hai pia utakuepusha na mabaya. Bwana Yesu, ukiwa na uzima alafu ndani yake uwe na uhai, huu moyo utakuepusha na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani moyo ukiwa mzima kabisa, na huu uzima nauzungumzia si kwamba uamke Bwana Yesu asifiwe. Huu moyo utakuepusha na mabaya yote, utakuepusha na magonjwa. Huu moyo huu ukiwa mzima na ndani yake uwe na uhai. Unajua kuna mioyo mingine ni mizima lakini haina uhai. Haina uhai kwa sababu gani? Kwa sababu Haina neno la Mungu. Haina uhai kwa sababu gani? Haina maombi ndani yake. Haina uhai kwa sababu gani? Haitambui wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema moyo ni mtu. Kwa kuna watu wengine wapo ni wazima lakini ndani hawana uhai. Maana Kristo alishaondoka ndani yao, upo tu pale lakini Kristo hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufike mahali wewe na Kristo ni sawa sawa. Bwana asifiwe. Ili hata ukimwomba Mungu jambo unakuwa na ujasiri, kwa sababu moyo una uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Wamama mnanipenda au mmenichukia? Bwana asifiwe. Nakaribia kumaliza somo langu, maana hatutalimaliza japo ni refu. Tutaishia tu kwa huu moyo ambao unageuzwa. Hatutawaangalia watu ambao waligeuzwa mioyo kwa sababu muda. Hatutaangalia watu ambao hawakugeuzwa mioyo, ila wakati mwingine tukipata nafasi tutawaangalia hawa watu ambao hawakugeuzwa mioyo yao ni watu wa namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaangalia na wale ambao waligeuzwa mioyo yao walikuwa ni watu wa namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaendelea kusema kwamba moyo ukiwa na uhai utaondoa magonjwa ndani ya mtu. Huu moyo huu ukiwa na uhai utaondoa magonjwa ndani yako. Moyo ndio unatoa maamuzi, sio akili. Huu moyo huu umependa, unataka kuoa, sio akili yako itakuamulia, ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Huu moyo ndio unaotoa maamuzi. Kwa hiyo ili moyo ukutolee maamuzi sahihi, mruhusu tu Kristo akae ndani ya huo moyo, utakupa maamuzi yaliyo sahihi kwa kila jambo utakalolifanya. Bwana asifiwe. Yaani utafanya kwa kubahatisha, utafanya kwa uhakika, kwa sababu Kristo yupo.